ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. وقال جل وعلا: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. الآية. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la taqwa Allah, kwa sababu kumcha Allah kunamfanya mtu kuingia katika janna na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kunampelekea mtu kuingia katika nar. Ayuha nnasu ibadallah, miongoni mwa madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameasuia kwayo na ikawa ni sababu ya kuwatuma mitume ili walikemee dhambi hilo na watu waliache dhambi hilo, ni dhambi la ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alipoletwa Nabiullahi Adam alayhi salam katika ardhi, watu walikuwa katika tauhid kwa karne kadhaa, mpaka zilipofika zama za Nabiullahi Nuh alayhi salam, bado watu walikuwa katika fitra ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika zama hizo ndipo palipozuka dhambi hili, dhambi kubwa, na ni dhambi la ashirku billahi azza wa jalla. Katika zama hizo za Nabiullahi Nuh alayhi salam kulikuwepo na watu wanaofanya ibada, ahlul ilm, waliokuwa wakikataza juu jambo la ashirku billah. Kadhalika kulikuwepo watu wema wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amewataja katika suratu Nuh. Lakini walipofariki watu hawa, akaja shetani akatumia fursa ya pale walipopata huzuni wale waliokuwa wakiliwazika na watu hao wema, akawashawishi na kuwaambia kwamba ili hawa watu msiwasahau, na kadhalika msisahau fadhila zao walizokuwa nazo, na ili mkithiri katika ibada pale mtakapokuwa mkiwaona wao, basi tengenezeni sura zao Na msisimike katika maskani yenu, ili mwe mkiyatazama yale masanamu mnawakumbuka watu wenu, watu wema waliokuwa wakiwaliwaza nyinyi, basi mtabaki na nashati ya kufanya ibada na kuelekea kwa Allah jalla wa ala. Lakini shetani alikuwa na malengo ya mbali kabisa, anajua alilolikusudia ni nini, nayo ni dhambi la ashirku billah. Zama zilipokwenda wale watu wakafanya hivyo, na kweli hawakumshirikisha Allah. Lengo la shetani likafikiwa la kuwa wao wanaliwazika na yale masanamu kwa kuwakumbuka watu wao wema. Lakini baada ya kizazi kile kilipoondoka na ulamaa wakafariki waliokuwa wakikemea mambo ya shirkiyat na kuwahimiza watu kubaki katika mstari wa sawa, shetani akatumia tena fursa kwa mara ya pili, akawarudia jaili iliyofuatia baada ya jaili ile iliyokuwa bora, akawaambia baba zenu hawakutengeneza masanamu haya isipokuwa walikuwa wakiabudu, na walipokuwa wakikosa mvua wanawaomba hawa, walipokuwa mambo yakiwa magumu wanarudi kwa hawa wanawaomba. Kwa hiyo hawa walikuwa ni watu wema, waabuduni. Shetani akawachezea katika mlango huo, wakaanza kuyaabudu yale masanamu, wakichinja kwa ajili ya yale masanamu na wakiomba kunyeshelezewa mvua na shida mbalimbali, wakiwaomba masanamu yale ambayo asili yake walikuwa ni watu wema. Wakaanza kuyaabudu masanamu yale, na hapo ndipo alipomtuma Allah subhanahu wa ta'ala Nabiyullahi Nuh alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuwaonya kutokana na dhambi hili waliokuja nalo, dhambi la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwomba Allah jalla wa ala pamoja na asiyekuwa yeye. Wakawa wanawapelekea wale ibada ambaye ni stahiki ya Allah jalla wa ala, wanayaabudu yale masanamu. Allah jalla wa ala akamtuma Nuh alayhi salam ili awalinganie katika jambo la kushikamana na tauhid kama walivyokuwa hizo karne zilizopita, na waepukane na shirki, ambalo jambo hilo, dhambi hilo ni dhambi kubwa inayoporomosha matendo ya mja aliyofanya. Wa in salla wa sama, hata kama atafunga akaswali akafanya ibada mbalimbali, muda wa kuwa anamuomba Allah pamoja na asiyekuwa yeye, huyu anazingatiwa kuwa ni mushrik. Na tokea hapo ndipo ilipoanza shirki, na tokea hapo ndipo Allah jalla wa ala kumleta na mtume wa kwanza kuwalingania watu katika tauhid na watu waepukane na ashirku billahi azza wa jalla. Aqulu ma tasma'una billahi. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، kwa hakika dhambi la kumshirikisha Allah ni dhambi kubwa. Kwa sababu ya dhambi hilo Allah amewaleta manabii kwa ajili ya kukemea dhambi hilo la shirki na kuwarejesha watu katika tauhid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim, alidhihiri kwa watu ambao walikuwa wamefarikiana, wametofautiana katika ibada zao. Kuna katika watu alipokuja Mtume alayhi salatu wassalam waliokuwa wakiwaabudu malaika, na wengine walikuwa wakiwaabudu manabii na watu wema, wengine wakiabudu jua na mwezi, na wengine wakiabudu miti na mawe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam qatalahum jamia, alipigana vita nao wote, walam yufarriq bainahum, wala hakuwafarikisha baina yao. Na wengine walikuwa wakiabudu masanamu, hakubagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu kwa sababu anaabudu sanamu na huyu anaabudu malaika, kwa sababu malaika ni viumbe waliokuwa bora wenye kumtii Allah anachoamrisha wao, wala hawamuasi. Na hawa masanamu kwa sababu ni vitu ambavyo wakiviabudu wao na kuviomba haviongei wala havisaidii chochote, haviwanufaishi wala kuondoshea madhara, basi huyu mwabudu masanamu ni mbaya zaidi kuliko huyu anayeabudu malaika, au huyu anayeabudu manabii na watu wema ana ubora na afadhali kuliko huyu anayeabudu masanamu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam wote aliwaweka katika kapu moja, Akawahesabu kwamba kulluhum mushrikun, kwamba wote ni washirikina. Na hoja waliokuwa nayo walikuwa wakisema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu hawa malaika, manabii na watu wema isipokuwa tukurubishe kwa Allah, kutukurubisha. Lakini Allah akawauliza, hivi nyinyi mnamfahamisha Allah asichokijua mbinguni na ardhini? Nyinyi mnataka kumwelezea Allah asichokijua hali ya kuwa yashawakataza kuwaabudu hawa, kama walivyokuwa watu wa leo alladhina yad'una alislam, ambao wanadai kwamba wao ni Waislamu, lakini pamoja na hayo ni washirikina wanaomshirikisha Allah jalla wa ala. Utawaona watu wakienda katika makaburi ya watu wema na wakipeleka maombi yao na kadhalika, wakifanya nadhiri katika makaburi hayo ambayo wanadhania wao kwamba ni watu wema, na wengine pengine wakawa kweli ni watu wema, wakapeleka vichinjwa vyao wakachinja na kumwaga damu katika makaburi ya aulia na wengineo katika watu wema, na wakidai kwamba sisi hatuwaombi hawa, bali sisi tunataka watuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watufanyie uombezi kwa Allah jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala alipomtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yufarriq baina haulai wa haula, hakufarikisha baina ya hawa na hawa, wote aliwapiga vita, wale wanaoabudu mawe na miti na wale wanaoabudu malaika na manabii na watu wema na wale wanaoabudu masanamu, wote aliwazingatia kwamba ni watu wa sampuli moja wanaomshirikisha Allah jalla wa ala. Ayuha nnasu ibadallah, wale wanaoabudu makaburi, wanaoabudu miti, pengine watu wakaenda maporini huko kwenye misitu mbalimbali wakapeleka maombi yao eti kwa sababu wamekuwa na ukata wa maisha au mvua hazinyeshi au matatizo ya maradhi, wakaomba katika miti hiyo na wakidhani kwamba inawasaidia. Wafahamu kwamba pamoja na kuswali kwao na kufunga kwao Ramadhani na kuenda haji kwao na kujitolea fi sabilillah, wakidhania kwamba wanapatia, basi wao habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun, wao matendo yao yameporomoka na watakaa motoni milele ikiwa watakufa katika hali hizo ambazo wako nazo, hata kama wataudai Uislamu. Kwa ni jambo ambalo Waislamu inatakiwa tanabah na wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Muombeni Allah jalla wa ala bila wasita usiokuwa wa kisheria aliyoukataza Allah tabaraka wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, dhambi la shirki ni dhambi kubwa na ni dhambi baya ambalo linaporomosha matendo ya waja. Allah jalla wa ala katika Suratul An'am amewataja kwa ubora manabii 18 takriban, akiwaelezea vile walivyofanya juhudi katika kumwabudu Allah na kufikisha ujumbe. Lakini mwisho katika kuelezea hawa manabii asema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, na lau kama ungemshirikisha Allah yangeporomoka bure yale waliokuwa wakiyafanya. Angalia martaba ya manabii wa Allah jalla wa ala, hakuna watu waliokuwa bora kama nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sababu ya ubaya wa shirki Allah anasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Aya nyingine akimwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio mbora wa wanadamu wote, bali ni mbora wa mitume wote waliotumwa juu ya ardhi. Allah jalla wa ala anamwambia walaqad uhiya ilaik, hakika umepelekwa wahi kwako wewe, wa ila alladhina min qablik, na kwa wale waliokuwa kabla yako, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, lau kama utamshirikisha Allah yataporomoka bure matendo yako, wala takunanna min alkhasirin, na wallahi utakuwa katika waliokula hasara. Kwa hiyo jambo la shirki ni jambo baya, bali Allah subhanahu wa ta'ala akimwelezea Masih Isa mwana wa Maryam, ambao manasara wamemuita kwamba ni Allah au ni mwana wa Allah. Allah anasema na kuwakadhibisha hawa wanaodai kwamba Isa ni mwana wa Allah na wale wanaodai kwamba Allah ni Isa mwana wa Maryam, hakika wamekosea vibaya jambo lao, na wao wataishi katika moto milele muda wa kuwa wamekufa katika jambo hilo. Aliposema laqad kafara alladhina qalu, hakika wamekufuru wale waliosema inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, hakika Allah ni Masihi mwana wa Maryam. Lakini Masihi Isa Alikuwa katika da'wa yake akilingania, na sababu ya Allah kumpeleka kwa wana wa Israil, waqala al-Masih ya bani Israil, na alikuwa akisema Masihi mwana wa Maryam, enyi wana wa Israil, ubudu Allaha rabbi wa rabbakum, mwabuduni Allah ambaye ni Mola wangu na Mola wenu nyinyi. Akusema niabuduni mimi, alisema mwabuduni Allah ambaye ni Mola wangu mimi na Mola wenu nyinyi. Innahu man yushrik billah, hakika mambo yalivyo, mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika Allah amemharamishia yeye pepo. Wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ni motoni. Wa ma lidh-dhalimina min ansar, na hawana madhalim wa kuwanusuru. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, dhambi la shirki ni dhambi kubwa na ni dhambi baya ambalo Waislamu inatakiwa walitahadhari na warejee kwa Allah jalla wa ala, wamwabudu yeye peke yake, wamuombe yeye peke yake. Yeye ndiye anayeleta manufaa kwa waja, na kadhalika ndiye anayeweza kuleta madhara kwa waja, na yeye ndiye mwenye kuyaondosha. Hakuna yeyote anayelimiliki hili. Allah ndiye anayenyesheleza mvua na kuzizuia mvua. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anaweza kuwaletea ukame na kuwaondoshea ukame. Yeye ndiye anaweza kuwasababishia njaa na kuwaondoshea njaa. Kwa hiyo kwa haki hasa ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake, na maombi inatakiwa tumuelekeze Allah subhanahu wa ta'ala, na tusimuombe pamoja naye mwingine asiyekuwa Allah jalla wa ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam da'wa yake ilikuwa akiwalingania watu katika tauhid na kuepukana na shirki, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehi kushirikishwa yeye, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe yaliyo chini ya dhambi la shirki kwa anayemtaka. Mtu anaweza akazini na watu mara elfu, akaiba, akaua, akala riba, akala rushwa, akanywa pombe, lakini mtu huyo dhambi lake halimfikii mushrik. Anaenda kwa waganga kutwa matatizo yake, yeye ni kwa waganga wa kienyeji, au yeye mwenyewe ni mganga wa kienyeji kama wanavyowaita wao wale waganga wa jadi wanaopiga ramli na kuangalizia watu matatizo yao na wakatia watu shubuhati mbalimbali. Wote hawa ni mushrikun, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapinga vikali na kupigana nao vita. Sasa shirki imekuwa ni kitu cha kawaida katika zama tulizokuwa nazo, na watu wakaona kwamba bila ushirikina hatuwezi kwenda, na pengine ukizungumza maneno kama haya wakaona kwamba kwa sababu huyu hayajampata. Wallahi hakuna yeyote anaweza kuondosha matatizo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hayamsibu mtu matatizo isipokuwa Allah shayakadiria, na yeye ndiye anaweza kuyaondosha. Vipi ya kuondoshee matatizo yule ambaye ni muhtaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na ndio maana Allah alipokuwa akiwakanusha watu hawa washirikina, akawasifia watu wema ambao wao wanawaabudu wakidhani kwamba anaweza kuondoshea matatizo, asema ulaika alladhina yad'un, hao ambao hawa washirikina wanaomba, yani wale anbiya salihun, malaika na wengineo, wale ambao hawa washirikina wanatarajia kheri kwao kwamba wataombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wao kuwaelekeza ibada kwao, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wao pamoja na hayo wanaombwa wao, lakini wao pia wanahitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanatafuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala qurba na wasila, ibada zilizokuwa nyeti ambazo zinaweza kuwakurubisha kwa Allah jalla wa ala. Ayyuhum aqrab, wanaangalia ni ibada gani iliyokuwa karibu zaidi kuwakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehma za Allah. Wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu za Allah. Pamoja kwamba wao waombwa, lakini wao pia ni muhtajun, ni fuqara ila Allah, ni wenye kuhitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi wewe mwenye akili timamu unaenda kuwaomba watu kama hawa, unawaomba wafu, pamoja na kwamba hawawezi kusaidia chochote? Pamoja na hayo, wao wanatarajia rehma za Allah na wanaogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unaenda kuwaelekezea ibada wao. Kwa nini usimuombe Allah ambaye hawa watu wema wao wanamuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala? Hili haliingia akilini kwa mtu mwenye akili za kutadabbar na kuzingatia Qur'an na mafundisho aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار، ونسألك رضاك والجنة يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على نبينا.